Hayo. Sasa tuzamie taarifa hii kisha tujikite kwenye mazungumzo ambapo jamii za wafugaji zimenufaika kwa zaidi ya shilingi milioni 370 kama pato la kaboni kutoka kwa mradi wa uhifadhi wa mazingira ulioanzishwa na hifadhi za Northern Rangelands. Zaidi ya hifadhi 14 kutoka kaunti za Isiolo, Marsabit, Samburu na Laikipia zitanufaika na fedha hizo ambazo zitaelekezwa kwa maendeleo ya jamii kama vile ustawishaji wa jamii, ufadhili wa masomo na uchimbaji wa visima. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa awamu ya tatu ya fedha hizo mjini Nanyuki, gavana wa Laikipia Joshua Irungu alishukuru jamii hizo na kutambua mchango wao mkubwa kwa kuendeleza juhudi za uhifadhi wa mazingira.
Tuliweza kulaunch the third carbon conservancy funds. Ile furaha ambayo tuko nayo kama region pamoja na governor katika region yetu ambayo ni Laikipia, tuko na conservancy tano ambayo ziko conservancy ambayo leo tumeshuhudia, ambayo pesa imelaunchiwa na itaenda kwa community kufanya development za community.
Tuko hapa tukiwa na furaha ya kwamba tumepokea out of the money that have been given today, the 379, Laikipia County tumepokea check ya 12 over 12 million Kenya shilling ile itarudi kule Laikipia North ndio iweze kusaidia mambo ya maji, ndio iweze kuendelea na kuchangia miradi ya wananchi kutoka kule Laikipia North.
Hizi pesa imefaidi community zaidi kwa sababu tuliweka kwa bursaries ambayo hapo awali watoto wetu walikuwa wamekosa kwenda shule kwa sababu ya jilali na mali mingi imekufa, watoto wakatoroka shule. But tangu tupate hii pesa ya carbon, watoto wamerudi shule kwa sababu tunawalipia.
Na mtazamaji, taarifa hii.